Ni dhahiri kuwa gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago hakukosea aliposema kuwa usiweke siasa kwa roho. Haya yanajia baada ya mgombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Machakos Mhandisi Francis Maliti kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho na kumuunga mkono mgombea wa chama cha Wiper Wavinya Ndeti.
Place the people of Machakos in a safe pair of hands, away from political power brokers and cartels. My sister and my great friend, Owen Wavinya Ndeti, in my judgment and what I have gathered from you, is the sole candidate who identifies with our aspirations as a people of Machakos.
Maliti akitangaza wazi kuwa amemuunga mkono Wavinya Ndeti kutokana na rekodi yake ya utendakazi alipokuwa serikalini, akiwaahidi wapinzani wake kinyang'anyiro kikali katika kivumbi cha Agosti 9.
Na kusupport my sister Wavinya Ndeti, mama ambaye amekuwa na bidii, mama ambaye tunajua amefanya kazi kwa serikali kwa muda mrefu. Mimi nilipata nafasi kufanya kazi na yeye na najua tukiwa na yeye na nyinyi pamoja na wananchi atakuwa na atapatia Machakos uongozi bora na kuleta maendeleo kwa watu wa Machakos.
Katika hatua iliyowashangaza wengi, katibu mkuu wa chama cha CCU Philippe Saja pia akitangaza wazi kuwa atamuunga mkono Wavinya Ndeti katika kinyang'anyiro hicho cha kumrithi gavana wa sasa Dr. Alfred Mutua, akimwacha bosi wake pia anayewania kiti hicho cha gavana Nzioka Waita upweke.
Be careful with one Nzioka Waita. I've been privileged to work with one on one with both of them, Wavinya Ndeti and Nzioka Waita.
Yes.
And I can confidently say that Wavinya Ndeti can be trusted.
Oh, yes.
Kwa upande wake Wavinya akiwashukuru wote wawili na wengineo kwa kumuunga mkono, alisema kuwa hiyo ni ishara tosha kuwa mpinzani wake mkuu Nzioka Waita hana ajenda ya kuwaletea wakazi maendeleo, akimwahidi upinzani mkali katika kivumbi hicho.
This will take the daughters of Machakos far.
Oh, yes. Yes.
It will take the daughters of Machakos far.
Yes.
If our men can believe in us, what can we not do for Machakos County?
Oh, yes. They are gentlemen.
We want to assure you, and I want to assure you, Your Excellency, with Engineer Maliti, I'll give it my best and leave the rest to God.
Oh, yes.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliyeshuhudia hatua hizo aliwasihi wakazi wa kaunti ya Machakos kufanya uamuzi wa busara na kumchagua Wavinya Ndeti kuwa gavana wao wa pili.
This overwhelming support by Wavinya must be worked on. And I said hatutalala na msilale. Mimi mwenyewe mkiniangalia sijalala vizuri. I've been everywhere pushing for Raila to become the fifth president of this country.
Aidha, alichukua fursa hiyo kumpigia debe Raila Odinga kuingia Ikulu na kumkashifu naibu wa rais William Ruto kwa udanganyifu na kuitaka tume huru ya uchaguzi IEBC kuwahakikishia Wakenya uchaguzi wa huru na wa haki.
Unaona Raila hakwenda kwa ile mazungumzo ya Ruto. So that was not a debate, that was a press conference. Ambayo iliendelea sana. Lakini I want to remind my friend Ruto, because he's still my friend. We are Kenyans. Ajibu ile barua nilimwandikia, nilienda kwa Kinoti. Si alinishtaki kwamba ninyakua shamba.
Yes.
Na mimi nikapeleka all my documents kwa DCI. Na nikamwambia na yeye kuja jibu hizi. Hakujibu hiyo. I always say oh, what I have, I've legally acquired.
Kinyang'anyiro cha kumrithi gavana Alfred Mutua kimechukua mkondo mwingine baada ya hatua ya mhandisi Francis Maliti na katibu wa chama cha CCU Philippe Saja kumuunga mkono Wavinya.